Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna mada nzuri inasema hivi kwamba ndoto ya mifupa, maana 10 kiroho na kibiblia. Unapoota ndoto unaona mifupa. Je, umemwona mtu ana mifupa au wewe umeona mifupa? Kwa hiyo hizi ndo maana 10 kiroho na kibiblia. Kusoma kitabu cha Ezekiel 37:1 anakuambia hivi kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 58, ukisoma kitabu cha Isaya 58:1 anakuambia piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Sasa nataka tuangalie, je, umeona mifupa ya binadamu au umeona mifupa ya wanyama? Je, umeona mifupa ya mtu au umeona mifupa ya kitu gani? Kwa hiyo lazima ujiulize, je, wewe mfupa uliouona ni mfupa wa nini? Sasa kibiblia tunaenda kuangalia maana yake kiroho. Kibiblia upande wa mifupa inamaanisha nini? Kwanza inaweza uwe ni upande aidha mzuri au mbaya. Upande kwa upande mzuri huwa inaonyesha kwamba ni nguvu ya maskani yako, lakini pia huwa ni msingi wa maisha yetu. Hiyo ni kimwili, sababu unapoona mifupa au mifupa kihalisia kwenye mwili wa mwanadamu inakuwa ni ishara ya uimara. Sababu ukiwa na mfupa laini au mfupa umevunjika, ina maana unakuta hauko strong. Lakini ukiweza kuwa na mfupa imara, ina maana unakuwa imara, ina maana giza au tatizo au changamoto haiwezi ikakukumba. Sasa hiyo ni kimwili. Sasa unapoona kiroho, unaona mfupa, ina maana gani? Cha kwanza kabisa inaweza iwe ni msongo na mashambulizi ya kishetani, kwamba unaona mfupa umetoka, sababu mfupa hadi utoke lazima ujue kwamba kuna nyama pale zimetolewa, ina maana kuna uharibifu umetokea hadi mfupa uonekane. Ndio maana sisi wanadamu mifupa huwa haionekani. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini mifupa ionekane? Lakini pia mbili, huhusiana na kifo, kwa sababu mfupa hadi uonekane ina maana ni kitu kimeoza, nyama yote imeondoka, kwa kitu kimekufa. Kwa hiyo inaweza iwe ni ishara ya kuoza, kufa, ina maana kuondoka duniani. Lakini pia inaweza ihusiane na ugumu na matatizo maishani, kwamba ni changamoto, ugumu, majanga. Lakini pia inawakilisha udhaifu, hofu juu ya afya yako, ina maana afya yako iko njia panda au iko mashakani. Lakini ndoto inamaanisha unahitaji nguvu ili kukwepa hali yako ya sasa isiyofaa. Lakini pia inaonyesha hatari kubwa njiani ipo inakuja kwenye maisha yako. Lakini pia ndoto inaonyesha kwamba unahitaji uanze kutunza mambo yako yawe ya asili, kwa sababu mfupa ni kitu ambacho kiko ndani kimejificha. Sasa kuona huko nje, ina maana kuna mambo yako unayaweka nje ambayo yanaweza yaje yadhuru maisha yako. Lakini pia inaweza kuwakilisha kukosa usalama, kuwa mhanga, kushambuliwa na mabaya au majanga. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya woga, majonzi, vifo, vikwazo, utupu, upotevu, kukosa utukufu wa Mungu. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya kwamba kuna mipango mibaya ya sasa inaendelea kwenye maisha yako. Lakini pia inaweza ionyeshe kwamba unahitaji kuwa makini unapofanya maamuzi. Lakini pia inaweza ionyeshe kwamba kuna tatizo la kiuchumi linakuja kwenye maisha yako, kwa sababu unapokuwa umeumwa, umepitia changamoto, umepitia vikwazo, kwa vyovyote vile pesa yako itatumika ili uweze kuondokana na matatizo. Lakini pia unapoona mifupa au unapoona wewe unakula mifupa ndotoni, inamaanisha kwamba usiwe na papara juu ya kutafuta mafanikio. Nikiwa na maana gani? Kwamba kwenye process ya kufanya maamuzi, kwenye process ya kuchukua maamuzi ya kiuchumi, Mungu anahitaji usiwe na papara, kwani ukiwa na papara Unaweza upate hasara. Kwa hiyo unahitaji utulie kwanza, ujiridhishe kama unataka kuwekeza, kama unataka kuanzisha biashara, kama unataka kufanya kitu chochote. Lakini pia inamaanisha kwamba kwa sasa unakumbwa na changamoto na vita kubwa maishani, lakini pia inaweza ishara ya kupoteza furaha. Kwa hiyo ukimwona mbwa anakula mfupa au mbwa amebeba mfupa, inamaanisha kwamba lazima uwe makini na mazingira yako, kwamba kuna watu wasio sahihi wanalenga kuja kuharibu maisha yako. Lakini ukiona mifupa inatoka mwilini mwako, jua ni majanga makubwa ya kiafya yanaanza kuvamia mwili wako. Lakini ukiona kwenye mwili wa mtu mwingine mifupa inatoka au mifupa unaiona, na maana ni majanga kwenye maisha ya mtu huyo. Sasa ukiona unavunja mifupa, ni ishara mbaya, unaenda kumkela au unaenda kumuumiza mtu, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara. Ina maana unaenda kufanya kitu ambacho kitamuumiza mtu, ambacho pia kinaweza kije kikukosti na wewe pia. Lakini pia inaweza ikawa kwamba unapata nguvu au mamlaka dhidi ya falme za giza, kwa sababu kuvunja mfupa muda mwingine kama ni mifupa ya wanyama au mifupa ya kiumbe kibaya ambacho kilikuwa ni cha giza, ina maana kuivunja, inawezekana unapata mamlaka ya kupata access kuharibu mipango ya giza au mipango ya shetani inayokuwa inalenga kuharibu maisha yako. Lakini ukiona mifupa inazikwa, inamaanisha kwamba utapitia kipindi kigumu ambacho kinaweza kije kisababishe kifo au magumu kwenye maisha yako, iwe ni kwenye ndoa, kwenye mahusiano au chochote kile. Sababu mifupa ina maana inapokuwa inaonekana inazikwa, ina maana ni ule uhai wako unazikwa au mafanikio yako yanazikwa au kitu chochote ambacho kingekutia nguvu kinazikwa na kinaondolewa kwenye maisha yako. Lakini kama unaona ni mifupa ya wanyama ambao wengine, inawezekana pia ni ishara ya kuokolewa, kujitoa kwenye roho za giza ambazo zinakuwa zinalenga kuzidi kutawala maisha yako kwenye ulimwengu wa kawaida. Sasa unachotakiwa, hakikisha unafunga kwa siku 3 unapokuwa umeota ndoto hii, masaa 12. Lakini pia tumia vifungu hivi vitakatifu. Soma Isaya 58:1, Zaburi 110, Zaburi ya 18 mstari wa 37, Zaburi ya 37, lakini pia soma Mambo ya Nyakati wa Pili 20:1 mpaka 17, soma Hesabu 10:9. Lakini pia soma kitabu cha Mathayo sura ya 15:13, lakini pia soma kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17, lakini mwisho malizia Hesabu 23:23. Kwa hivyo vifungu hivi visome kwa imani, na bila shaka Mungu atakansel kila mipango, majanga, changamoto ambazo zinakuwa zinalenga kuharibu maisha yako. Unachotakiwa ni kuchunguza maisha yako. Kama hujampa Yesu, basi mpe Yesu, kwa sababu muda mwingine kuishi maisha ya dhambi yasiyomwamini Yesu kuna possibility kubwa sana ya kuvamiwa nguvu za giza na kuharibiwa maisha yetu. Unapochukua hiyo hatua ya kiimani, na maana Mungu atakusaidia na kukuokoa. Nikwambie kwamba usiache kutuma maombi 12 kwenye namba hii ambayo ipo tu pale juu ya simu ya video, lakini kwenye message ya kawaida au kawaida kwenye WhatsApp. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu, kwani kuna vitabu na ushauri ambavyo vitaweza kukusaidia ili uweze kuepuka majanga mbalimbali, iwe ni kiroho, iwe ni kimahusiano, lakini pia kimafanikio. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.